Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kalima Story, lakini akiwa na Official Nai vile vile mwanadada GIGY Money. Official Nai wanasema siku zote ni mchokozi. Official Nai siku zote anamchokoza GIGY Money, na GIGY Money ashasema kwamba atakuja akabutue. Lakini mtu akishafikia umri fulani si wa kubutua, ila waga ni kubutuana. Unaweza kumuona kwamba hapa mimi namuweza na mundu, lakini mwisho wa siku mkija kukutana basi unakuwa ni mkono ambao haujawahi kushuhudiwa duniani. Kwa GIGY Money asiwa anasema kwamba atakuja akabutue kwa Official Nai kwa sababu tu labda kalikuja mjini, kalikuwa ni kashamba kashamba, kanamuita dada, vitu kama hivyo, kalikuwa bado ni kadogo. Sasa hivi ashakuwa mtu mzima, analijua jiji na mambo ni burudani kabisa. Sasa kuna video moja hapa ikimuonyesha mwanadada GIGY Money akiwa hana wigi na anaonekana muonekano wake si mzuri. Sasa Official Nai yeye akaja akarusha kijembe hapa akamwambia kwamba akarusha kijembe kwamba muonekano wa huyu dada akiwa hana wigi anakuwa ni ovyo kabisa. Official Nai amekuja kusema kwamba ukivua wigi hautazamiki kabisa dada, au ndo tumwachie Mungu tu jamani. Akacheka kwamba ukivua wigi hautamaniki kabisa, au ndo tumwachie Mungu tu dadangu. Hebu tuangalie kwanza video hapa tuone Kalima Story pia alisema nini na watu wanasema nini kwenye comments. Kama unataka kuangalia video, huyu akaja kusema kwamba Kalima Story, huu sasa ni uchokozi jamani. Official Nai wewe ni mchokozi sana. Unapenda kumchokoza GIGY Money. Na of course Amber Lulu pamoja na GIGY Money washasema watakuja wakapige. Lakini sio kupiga kupigana, sababu huwezi jua unakutana na bwana yake hata ni msoja, alafu akasema umpige akaja akakupiga wewe na akaweka ndani. Yanawezekana yote hayo. Lakini hapa ni uchokozi mdogo mdogo ambao Official Nai huwa hauachi kwa Gigi. Wengine wanasema kwamba sometimes huyu mwanamke huwa anatafuta kiki kwa hawa wanawake. Yaani akimtukana Amber Lulu, akimtukana GIGY Money ndo anazidi kutrend zaidi, kwa sababu ndo watu ambao walimweka mjini. Kwa akija kuwatukana, akiwakosoa, basi anafuatiliwa zaidi. Anaforce mabifu. Wanaambia kwamba anaforce bifu liwepo kati ya GIGY Money pamoja na yeye. Anaforce bifu liwepo kati ya Amber Lulu pamoja na yeye Official Nai. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi, wanasema kwamba huyu dada waga ni mchokozi kweli kweli, ili ipo siku atakuja akalipue. Wanasema unashindwa kumridhisha mwenza wako, karibu nikupe mbinu mpya. Okay. Wanasema kumbe Nai yupogo, nishamsahau kabisa. Siku nyingi simuoni, siku nyingi simuoni kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema na domo lake anavyoliwekaga huyo Zawadi Gift GIGY Money huwa spendi kabisa. Wanasema kwamba wote watoe vita kwanza tuweze kuona. Wanasema vita ni ya tatu duniani inakuja. Mimi nikajua James Delicious, kumbe ni GIGY Money. Jamani, GIGY Money ni mbaya. Akiwa ana wigi anafanana kama robot Sofia. Ni mbaya sana jamani. Kwani tuongelee wapi basi? Haina haja kupepesa macho. GIGY Money ni mbaya. Wamemkataa kwamba GIGY Money ni mbaya tu kama robot Sofia. Wanasema kwamba jamani, ila watu ni wachokozi. Huyu dada huwa anapenda kumchokoza GIGY Money. Mbona Gigi huwa hamuongelei kwa chochote kibaya, ila yeye kucha kutwa anamchokoza. Ipo siku yake atakuja kukutana nacho cha mbavu. Ipo siku yake. Huyu anasema kwamba wewe Gigi ni mzuri wewe, naye hamfikii kabisa. Wanasema kwamba amekuwa kama wowowo la Amber Lulu. Wanasema Nai bana, she's made my night. Wanasema kwamba Juma sema Nai ni mzuri bana, huyo sura yake ni kama babake. Wanasema wewe ndo unagombanishaga watu Juma Lokole. Wanasema kwamba bado najiwazia tu hivi ni kwamba wote mna vitanda sawa. Wanasema Nai ni mchokozi sana, huwa anapenda kumchokoza GIGY Money, lakini Gigi hana noma kabisa na huyu dada. Sema tu ni yeye anapenda kuongelewa, anapenda kutrendishwa. Ipo siku atatrendishwa kwa makofi na kina GIGY Money. Akili zao tunazijua sisi kwamba GIGY Money hamchokozi Official Nai, lakini Official Nai ndo anapenda kumchokoza GIGY Money, na ipo siku atakuja kumkuta, na ipo siku kitamkuta kitu asije kulalamika. Ipo siku akija kumkuta asije kulalamika kabisa. Huyu anasema kwamba wewe ndo mgombanishi Juma Lokole, waache. Wasi kwamba Ukorofi tu, lakini waje wapigane, waje wapigane tuweze kujua nani ni nani. Wasema ukorofi tu jamani, wasema but it's true. Juma, nimekuita mara tatu. Wasema kazi anayo kama mzimu wa msuka wa patiwani. Lazima kwamba lakini huyu mdada atakuja afe mdomo wazi, anapenda kumchokoza GIGYMONEY. Afu GIGYMONEY yuko peace kabisa, hana noma na huyu dada. Ashagacha kumzungumzia, lakini kucha kutwa yeye anamtoi kwenye midomo yake. Wasema wanamwanzaga wenyewe, akitema cheche wanaanza kusema kwamba oh, GIGYMONEY akili zake haziko sawa, wakati wao ndo wameanza kumchokoza. Si vizuri. Lakini wasema kwamba lakini na nyie pia waandishi wa habari ni wachochezi. Nyie waandishi wa habari ni wachochezi. Huyu Gigi aje ampe vibao vya kutosha ili aweze kushika adabu yake. Kamezidi sana Kaoshonai kumchokoza huyu dada. Yeye hana noma naye wala hataki kelo na mtu yeyote, kucha kutwa kumwanza. Ipo siku yake atakuja akutanishwe na chambavu. Ipo siku ikifika, wakati ukifika Nai atapigika. Okay, unasema kwamba haya bana, Juma Lokole wewe si unamkubali sana huyu. Subiri sasa siku ikifika akija kuamshiwa mabanzi ndio utajua haujui. Anasema jamani, haya mambo mimi sitaki kuelewa, lakini kifupi ni kwamba huyu mwanamke ana kielele sana, wakija kumpiga mimi sitahurumia chochote. Sio kumpiga, wanaweza akapigana na vita ikawa nzito sana. Unaweza kusema kwamba atapigwa, lakini wakapigana ikawa ni vita ya kwenda. Wasema kwamba lakini Nai, Gigi ashakosea nini? Au mshachukuliana mabwana, sisi hatujui. Tunaweza tukawa tunaingilia kesi ambazo hatujui chanzo chake. Maana kila siku unamwongea yeye tu, inaonekana mshachukuliana mabwana. Vitu inawezekana. Haya, hawashindwi hata kuchukuliana mabwana, hawashindwi kabisa. Kwa hiyo unakuta kweli hata washachukuliana mabwana na mambo ndio yako hivyo. Ndio maana anamchukia, anamuongea kila siku, issue ni zile zile. Kumbe washachukuliana mabwana kitambo sana. Ni swala la muda, hatujui kama kweli wachukuliana au ni aje, lakini kwa nini kila siku wanaandamana hivyo, wanatukanana hivi na vile huko na kule, kitu ambacho si kizuri, mambo si mazuri bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe, comment hapo chini sisi tutakutana nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila siku, na kusema ni kwa subscribe, utatokea alama kengele, uguse mara moja hapo na umejihakikisha kabisa kupata taarifa zetu ambazo kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.